Mtoto ni wangu. Sasa kama ni wangu, mbona sielewi? Ni wangu ni wa Bobo? Au unaongea na Frank, siongei na Bobo, unaongea na Frank.
Sasa kwani mimi sijui nilikuwa ongea naye.
Sasa kama ni mtoto ni wa kwangu, mamangu unajua mimi sielewi.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Eh? Sasa mimi nataka nijue kitu kimoja, sisi sherehe tunakiwasha kesho, utuambie gharama aliyofanya, sisi tunarudisha gharama yake. Mara ametuaibisha sana. Alifanya interview sana na kutuaibisha na wewe ukatuaibisha sana. Mtoto jina yake ni Nyago. Na mimi ndo yani mimi ndo kila kitu hapo. Sasa kesho sisi umetoka hujatoka? Sasa utapendeza sana na sherehe itafana sana kwa sababu mimi nitakuwepo. Sasa huyo dogo anasema nakutishia kwa sababu sasa hivi ameposti audio wewe uko naongea. Sasa akikutishia mwambie asikutishie kwa sababu mimi nipo. Kama ni sheria mimi najua sheria kuliko yeye. Unasikia? Kwa hiyo simuogopi mtu yoyote. Mtoto wetu hapo bwana wako Bobo atakupa jina la mtoto wetu. Usiogope mtu yoyote. Kwa sababu wewe sio wa kwanza kukosea, wewe sio wa kwanza kukosea. Washakoseaga wengi na sisi tumekusamehe kwa sababu mtoto wa mfanana tumekusamehe. Umesikia? Kwa hiyo kuwa na uhuru mama yetu. Na kesho asubuhi kwanza kesho asubuhi nakuja kukuona hapo. Haya, hongera mama yetu. Haya, msalimie Nyagoboy hapo. Haya, poa.
Halo? Vipi?
Safi.
Ni kwamba tuongee kidogo, unisikilize kwa umakini lakini. We ni mzazi alafu umejifungua na mtoto bado mchanga na siku. Sijui kama ashaeneza hata siku ana masaa. Kwa hiyo akiwa ni mtoto ambaye anawekewa meno meno sio vizuri. Wewe ndio mzazi na wewe ni mwanamke. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kosa kujua ukweli wa mtoto. Japokuwa mimi siwezi nikataka sana uaibike au mama aibike, maana unaweza ukajiaibisha wewe na ukamwaibisha mamako ambao ni mamako unaishi naye. Kwa sababu ya nini? Ile meno meno kujiuliza ni wa nani ni wa nani. Mimi sina shida mamangu, mimi naumwa, sitaki kuongea sana. Mimi naumwa kabisa, unajua na wiki sina, naelekea wiki mbili hivi niko mgonjwa. Kwa nishaongea sana lakini nitaka tu nijue kwanza kabla sijafanya haya kitu, unijibu kwa kitu kimoja. Mtoto ni wa nani? Unijibu tu swali, sitaki nini nini, unijibu tu hicho basi, nakata simu afu nakuacha. Alafu niendelee kutafuta vitu vyangu ambavyo natafuta.
Ni wako.
Mtoto ni wangu. Sasa kama ni wangu, mbona sielewi? Ni wangu ni wa Bobo? Au unaongea na Frank, siongei na Bobo, unaongea na Frank.
Sasa kwani mimi sijui nilikuwa ongea naye.
Sasa kama ni mtoto ni wa kwangu, mamangu unajua mimi sielewi. Utafika.
Sasa mimi na taarifa kidogo. Huyu dogo anasema tu kwamba mtoto ni wake. Sasa yeye alikuwa na wake wawili. Sisi tunahesabu alioa wa kwanza akashindwa kubebesha mimba, mwingine tena kaoa hivyo na hivyo. Sasa kitu nitakachowaambia, sherehe sisi ni mapema kesho. Tunawapa taarifa watu wakatwa, msio mnalewa sana kwa sababu mtakuwa mnadanganywa sana na hawa watoto. Kwa hiyo sisi tuna sherehe kesho, mdogo wenu kubebesha mimba ni kipengele. Kwa hiyo tukutane hapo. Nimelewa jamani.